Wafalme wa Kwanza sura ya 13. Wafalme wa Kwanza sura ya 13. Mtu mmoja anisomee mstari wa kwanza. Kama kuko mtu.
Kitabu cha Wafalme sura ya 13 mstari wa kwanza.
Maneno ya Mungu nasema ndio.
Na tazama, akatoka mtu wa Mungu
Natazama, akatoka mtu wa Mungu katika Yuda kwa neno la Bwana,
katika Yuda kwa neno la Bwana, akafika Betheli, naye Yeroboamu
akafika Betheli, naye Yeroboamu
alikuwa akisimama
alikuwa akisimama penye madhabahu akifukiza uvumba.
penye madhabahu akifukiza uvumba.
Endelea.
Basi mtu huyo akapiga kelele juu ya madhabahu
Basi mtu huyo akapiga kelele juu ya madhabahu kwa neno la Bwana, akasema,
kwa neno la Bwana akasema, E madhabahu,
E madhabahu.
madhabahu,
Akaita mara ya pili madhabahu.
Bwana asema hivi,
Bwana amenituma kusema hivi, angalia, mtoto atazaliwa katika nyumba ya Daudi,
angalia, mtoto atazaliwa katika nyumba ya Daudi, jina lake Yosia,
jina lake Yosia,
na juu yako atachinja makuhani wa mahali pa juu wafukizao uvumba juu yako,
na juu yako atachinja makuhani wa mahali pa juu wanaofukiza uvumba juu yako, na mifupa ya watu itateketezwa juu yako.
na mifupa ya watu itateketezwa juu yako.
Endelea.
Akatoa ishara kuu
Akatoa ishara kuu ile ile, akasema, hii ndiyo ishara aliyoinena Bwana, kama madhabahu itapasuka na majivu yaliyo juu ya hiyo madhabahu yatamwagika.
ile ile, akasema, hii ndiyo ishara aliyonena Bwana, kama madhabahu itapasuka na majivu yaliyo juu yake yatamwagika. Ikawa mfalme Yeroboamu aliposikia maneno ya yule mtu wa Mungu alipopiga kelele juu ya madhabahu huko Betheli, akanyosha mkono wake pale madhabahuni akasema, mkamateni.
Ikawa mfalme Yeroboamu aliposikia maneno ya yule mtu wa Mungu alipopiga kelele juu ya ile madhabahu huko Betheli, akanyosha mkono wake pale madhabahuni akasema, mkamateni.
Basi ule mkono wake ulionyoshwa ukakatika,
Ule mkono wake ulionyoshwa ukakatika
wala hakuweza
pamoja, wala hakuweza kurudisha kwake tena.
kurudisha kwake tena. Naendelea.
Bwana alimwagiza. Yuko mtu mmoja ambaye Bwana alimtuma kwa neno la Bwana. Tunapoitwa katika utumishi wetu, tunapoitwa katika wito wowote, tumeitwa na Bwana. Na Bwana anapokuita anataka akutume. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Usijitume mwenyewe. Kinaanza wito. Kinachoanza katika utumishi ni wito. Utasikia mzigo wa kufanya kazi ya Mungu. Utasikia mzigo wa kuwepo nyumbani mwa Bwana. Haleluya. Utakuja wakati mwingine hata uelewi umekuja kufanya nini. Utakuja wakati mwingine hata uelewi kwa nini uko mahali hapa. Inawezekana yuko hata mtu mmoja mahali hapa leo ambaye haelewi kwa nini yuko mahali hapa. Ila kinachoanza huwa ni wito. Na siku zote mtu anapokuita njoo, ukija utatulia. Kinachofuata ni maelekezo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Hiyo amina sio ya kumtukuza Bwana. Nimesema ifike wakati watu wa mataifa wajulikane na watu wa Mungu wajulikane. Haleluya. Kwa hiyo kinachoanza ni wito. Unaitwa na Bwana, baadaye Bwana anakutuma. Kwa hiyo anayeita na kutuma ni Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa kanisa. Anayeita na kutuma ni Mungu. Hatujitumi wenyewe, hatujiiti wenyewe. Kaa usikilize Bwana alichokuitia. Kaa usikilize maelekezo ya Bwana. Bwana anataka ufanye nini nyumbani mwake? Bwana anataka ufanye nini kwenye ndoa yako?
Usianze kukurupuka. Yako maelekezo ya yule aliyekuita kuwa mahali hapo. Kama kuna mtu mmoja anaenda pamoja na mimi, amshangilie Bwana. Haleluya, haleluya. Kuna shida kubwa inatokea, watu tunaitwa kabla ya maelekezo, tunajituma wenyewe. Mwambie jirani yako, ndugu usijitume, ndugu usijitume. Bwana ametuita. Alipotuita anasema hakutuita hivi hivi, iko kazi aliyotuitia. Kazi ya kwanza anasema wawe mitume, lakini katika utume huo nataka nikueleweshe kitu kimoja. Katika jana nilifundisha somo fulani kwenye madole haya, mavidole matano, dole lipi linawakilisha mtume? Dole gumba. Awe mtume, tuwe mitume, kwamba huduma zote zinafunikwa, zinabebwa na huduma ya kitume. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Huduma ya kitume inaweza kuzifunika huduma zote. Maana yake inaweza kuzisaidia huduma zote. Ikizisaidia haimaanishi kwamba yenyewe haihitaji kusaidiwa, hata yenyewe inahitaji kusaidiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Katika kuimba kwetu tumeimba wengine wawe wachungaji. Ziko huduma tano. Tulisema wanafuata wana kina nani hao? Hao ni manabii. Kazi yako wewe, Bwana ameniambia hivi. Haleluya. Bwana ameniambia hivi. Bwana amenionyesha jambo lako. Haleluya. Lakini mitume lazima wawepo, anamwambia hilo usiliseme kwenye kadamnasi. Mfuate hapo ukae naye mwambie. Bwana Yesu apewe sifa. Anamfunika, anamkava. Haleluya. Ukasema hiki ni nani? Huyu ni mwinjilisti. Ukimwangalia ni mrefu kama anawazidi wote vile. Wainjilisti hawana mipaka. Haleluya. Wakati mwingine unaweza ukawa unahubiri mwinjilisti akashindwa kujizuia akakurukia madhabahuni akasema hamna, haiwezekani mchungaji hapo hivi. Kwa hiyo unatakiwa kujua hizi huduma, na wakati mwingine ukizijua vizuri hautagombana na huduma nyenzako. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mshangilie Bwana. Haleluya. Nikasema hii inawakilisha mchungaji, na ndio kidole pekee kinachopokea pete ya ndoa. Pete ya ndoa maana yake ni upendo. Na katika huduma zote tano, aliye na upendo kuliko huduma zote ni mchungaji. Ndio maana mchungaji hawezi akamfukuza kondoo hata afanye nini. Anamwambia, njoo mwanangu, ninajua hili ni pito lako, litakuisha tu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tumeitwa na Bwana kwa ajili ya kazi ya Bwana. Mwambie jirani yako, tumeitwa na Bwana kwa ajili ya kazi ya Bwana. Sasa nasema alipotuita anatupa maelekezo. Nini tukifanye mahali hapa? Nini ukifanye nyumbani mwako? Nini ukifanye kwa watoto wako? Nini ukifanye kwa mme wako? Nini ukifanye kwa mke wako? Nini ukifanye katika wito wako? Huduma nyingi zinaharibika baada ya mtu kuitwa, anaanza kutembea bila maelekezo. Yako maelekezo kwa ajili ya kila wito, kwa ajili ya kila huduma, yako maelekezo ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Muulize jirani yako, na maelekezo ya Bwana. Anasemaje? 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 Akatoka mtu wa Mungu katika Yuda kwa neno la Bwana akafika Betheli. Huwa kuna kuhama. Unapoitwa maana yake unatoka sehemu moja na unaelekezwa kwenda sehemu nyingine. Huo ndio wito. Alipoitwa Ibrahimu aliambiwa ondoka mahali hapa, kuna nchi fulani na kuelekeza, nenda. Kwa hiyo hata wewe uliyekuja mahali hapa, wakati mwingine unaweza ukafikiri umekuja kwa akili zako, ila nataka nikwambie yuko Bwana aliyekutoa huko akakuleta mahali hapa. Sijui mbona kama mpigi makofi sasa kama mnielewi. Haleluya.
Maana naona kama kuna mtu mmoja bado ana mashaka, anaona hivi hapa kweli ndo nitakaa? Hivi hii ndiyo madhabahu niliyoitiwa? Bwana amenituma kukuambia hapa ndipo alipokuita, utaifanya kazi yake mahali hapa. Yapo maelekezo kwa ajili ya wito wako. Kaa utulie, uifanye kazi ya Bwana. Haleluya. Usipoteze muda wa kuanza kuzunguka zunguka, is enough. Mwambie jirani yako kuzunguka zunguka is enough. Mwambie kuzunguka zunguka is enough, basi mwambie. Haleluya. Mwambie kuzunguka zunguka is enough. Inatosha, mwambie kwa Kiswahili. Maana nimeongea Kisukuma watu wengine hawajanielewa. So far tumezunguka sana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ametuita hapa tupajenge. Bwana ametuita kwenye madhabahu yake tuijenge. Bwana Yesu apewe sifa. Ziko huduma zinafanya kazi zote, na zote zinatakiwa zifanye kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Alitoka Yuda akatembea. Maana yake tunaona kuna kuhama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Huyu mtu Biblia haijamtaja. Kwa hiyo wewe ni madhabahu. Sasa wale waganga, kama tunakubaliana mimi na wewe sisi ni madhabahu. Wale waganga na wachawi na pepo wachafu hazikuwa madhabahu za Mungu? Saidia haraka haraka twende. Hazikuwa madhabahu za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Zilikuwa madhabahu za Bwana, lakini mavumbuzi ya duniani zikabadilisha matumizi ya zile madhabahu, zikawa madhabahu katika ufalme wa giza. Haleluya, haleluya. Kama unanielewa mshangilie tu Yesu. Lakini hata kama uelewi na wewe shangilia tu, utaelewa mbele ya safari. Maana wakati mwingine usiposhangilia inawezekana ni madhabahu tayari inatumiwa na ufalme wa giza. Na leo lazima shetani aziachilie madhabahu zote kwa jina la Yesu. Nasema shetani lazima aachilie madhabahu kwa jina la Yesu. Ninasema shetani lazima aachilie madhabahu kwa jina la Yesu. Na hujanielewa bado. Wewe ni madhabahu. Vitu vingapi umefanya kumtukuza shetani katika mwili wako, katika ndoa yako, katika biashara yako, katika kazi yako? Watu hawajanielewa. Kazini kwako wakati mwingine ulitakiwa ulete sadaka madhabahuni, lakini hiyo sadaka haukuweza kuileta kwenye madhabahu ya Mungu. Maana yake iko madhabahu ulipeleka hiyo sadaka. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Iko biashara unaifanya, wakati mwingine itakuwa mletee shukrani Bwana, lakini kama hukuweza kuleta, kuna mahali ulipeleka, iko madhabahu ulipeleka. Haleluya, haleluya, haleluya. Nimesema haleluya, nimesema haleluya. Huyu mtu alituma kutoka Yuda akaenda Betheli, akamkuta jamaa mmoja amesimama kwenye madhabahu. Huyo jamaa alikuwa akifanya ibada za kipepo, ibada za kumtukuza shetani. Ziko ibada zinafanyika za kipepo. Haleluya, haleluya. Hata kwenye makanisa zipo. Kwani hazipo? Bwana Yesu asifiwe. Zipo. Mstari wa pili unasema, basi mtu huyo akapiga kelele juu ya madhabahu. Mtu yupi huyo? Naomba mnisaidie, ni mtu yupi ambaye alipiga kelele? Bwana Yesu apewe sifa. Akakuja huyu mtu wa Mungu akasimama juu ya ile madhabahu akaanza kusema, akasema na ishara itatokea. Huyu jamaa mfalme aliyekuwa amesimama kwenye madhabahu nyingine, Biblia inasema alinyosha mkono kwenye ile madhabahu nyingine ambayo mtu wa Mungu alikuwa amesimama. Ndoa yako, ambaye anaharibu biashara yako, Na yeye amesimama kwenye madhabahu. Kazi yake anaifanya akiwa kwenye madhabahu. Sasa usiposimama kwenye madhabahu ya Mungu na usipoenda kwa neno la Mungu, nataka nikwambie adui atakuweza. Bwana Yesu apewe sifa. Yeroboamu hakumuweza huyu mtu wa Mungu kwa sababu kwanza alisimama kwenye madhabahu ya Mungu. Hakusimama kwenye madhabahu ya Mungu hivyo hivyo, alisimama kwa neno la Bwana. Haleluya. Sijui unanielewa? Sijui unanielewa? Muulize jirani yako, ndugu, maombi unayokuwa unafanya unakuwa na neno na maelekezo? Muulize. Muulize. Tunaenda kumaliza. Maombi unayofanya unafanya kwenye maelekezo ya Mungu? Liko neno na maelekezo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nikwambie lengo ni kukuponya. Wakati mwingine umehangaika na madhabahu nyingi, haijulikani ni madhabahu ipi unayoabudia kwayo. Nataka nikwambie madhabahu zote hazimpi utukufu Bwana. Sijui unanielewa vizuri. Sijui unanielewa vizuri. Ziko madhabahu zilijengwa kwa kusudi la Bwana, lakini shetani ametake over. Ziko kazi zinafanyika za kipepo. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, hakuna maelekezo. Ukifika kwenye kanisa unaambiwa uhubiri hivi. Hayapo. Sasa jichanganye uhubiri nje alichokuambia mchungaji, watakufukuza kabla hata ibada haijaisha. Au wakikuvumilia hawatakualika tena. Bwana Yesu apewe sifa. Tukimuita mtumishi wa Mungu mahali hapa, sisi tunaomba Bwana akutane naye, ampe neno la kusema juu ya madhabahu yake. Sisi hatumpi maelekezo, hatumwambii uje uambie wamama wa mahali hapa kwamba wanavaa nguo fupi sana, wanatukwaza sisi watumishi. Hapana, tunaingia kwenye maombi. Bwana ampe neno, aje nalo kwenye madhabahu. Atakaposimama kwenye madhabahu, haijalishi uko mchawi huko aliyesimama kwenye madhabahu, haijalishi uko mganga huko aliyesimama kwenye madhabahu, ambaye anaharibu maisha yako, ambaye atanyosha mkono kwa mtumishi wa Mungu, ambaye atanyosha mkono kwenye madhabahu. Biblia inasema yule jamaa aliponyosha mkono wake kwenye ile madhabahu, ule mkono wala haukuweza kurudi tena. Na nataka niseme na mtu mmoja, wewe ambaye umekuwa ukiwanyoshea mikono watumishi wa Mungu, wewe ambaye umekuwa ukiwasema vibaya watumishi wa Mungu, nataka nikwambie, wakati mwingine umejifunga wewe mwenyewe. Hiyo mikono imekatika, hiyo miguu imekatika, hayo macho yako yamekatika, hiyo midomo yako badala isiseme sifa za Bwana, badala isipeleke utukufu, ipeleke manukato kwa Bwana, inaleta machukizo mbele za Bwana, inatoa manukato ambayo hayampendezi Bwana, hayana harufu njema kwa Bwana. Nataka niseme na mtu mmoja, madam tu umesimama kwenye madhabahu ya Bwana, madam tu umesimama kwenye madhabahu ya Bwana, haijalishi adui amesimama kwenye madhabahu ya aina gani, lazima kuachilie leo kwa jina la Yesu.